Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari kidogo kuhusu kanisa la kisinodi, yaani ushirika, ushiriki na umisionari. Mnamo Oktoba tarehe 10, 2021, Baba Mtakatifu Francisco alizindua maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu katika Bazilika ya Mtakatifu Petro, Vatikani, Roma. Aliagiza uzinduzi huu ufanyike katika makanisa Maria, yaani majimbo ya Kanisa Katoliki, tarehe 17 Oktoba mwaka 2021. Jimbo Katoliki la Kayanga lilifanya uzinduzi huo tarehe hiyo katika kanisa kuu la Mtakatifu George Kayanga. Sinodi ya maaskofu ni kitu gani? Sinodi ya maaskofu ni muunganiko wa kudumu wa maaskofu ulioanzishwa na Baba Mtakatifu Paulo wa Sita mnamo Septemba tarehe 15, 1965 katika kuitikia tamaa ya mababa wa Mtaguso wa Pili wa Vatikano ili kutunza dhana ya umoja wa maaskofu wote katika kuliongoza Kanisa Katoliki. Tangu kuanzishwa kwa sinodi ya maaskofu, kanisa limeendelea kujidhihirisha kuwa ni la kisinodi kwa sababu ya muungano wake ulimwenguni kote, yaani muungano wa maaskofu, wakleri, watawa na walei. Neno sinodi linamaanisha nini? Neno sinodi ni neno linalotoka katika lugha ya Kigiriki likimaanisha kutembea au kusafiri kwa pamoja. Hivyo namna hii ya kanisa la kisinodi sio tena ya maaskofu peke yao, bali ni safari ya waamini wote kwa kusikiliza na kuongozwa na sauti ya Roho Mtakatifu anayefanya kazi ndani yetu. Lengo kuu la sinodi hii ya maaskofu ni lipi? Lengo kuu la hii sinodi ya maaskofu ni kuwafanya watu wa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu wasafiri pamoja ili ujumbe wa Kristo, yaani kutangaza Injili, uweze kutekelezwa, uweze kutimizwa. Ni kuwafanya watu wa Mungu wasikilize na kufuata sauti ya Roho Mtakatifu anayewaunganisha kwa pamoja katika kuliongoza kanisa. Wahenga wetu wamesema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Tunamshukuru Mungu katika jimbo letu Katoliki la Kayanga, mchakato wa sinodi hii unaendelea vizuri ukiwa unawahusisha wakelelo, wakeleri, watawa na waamini walei wote, zikitolewa semina na mafundisho mbalimbali katika kuwaleta pamoja watu wa Mungu kushiriki pamoja na kutumwa kuhubiri Injili ya Kristo kwa pamoja, kama ilivyo kauli mbiu ya sinodi hii ya maaskofu, yaani kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Basi nichukue fursa hii adimu kuishukuru kwaya ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi ya parokia ya Kanisa Kuu la Mtakatifu George Kayanga kwa nyimbo zao nzuri za masa mintarafu sinodi na uinjilishaji Karibuni tuweze kutembea pamoja, tuweze kusafiri pamoja kwa nyimbo na miruzi, zaburi na tenzi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na amani ya Kristo idumu nanyi siku zote.